Kipa wa Vipers hajaamka.
Uongo. Uongo.
Mwananchi unasemaje? Mpira wa jana na leo umekaje?
Jana wamecheza ngano.
Mpira mbovu.
Mpira mbovu.
Wanaomba mpira uishe.
Mpira alikuwa anaomba auishe. Kuna jirani yangu pale Michungwani alikuwa na bana tumbo. Hawa mpira hawana. Kwa nini nazungumza hivyo?
Tafsiri yake iko hivi.
Brother, tulia nimalize. Usongee sana.
Ngoja amalize.
Simba wametumika miaka 4. Klabu bingwa, FA, ligi. Sijui unanielewa? Kinachokuja, wachezaji wametumika sana.
Wamechoka.
Wao wanashindwa kuelewa kwamba wachezaji wao wametumika sana. Wanakuja kulaumu kwamba mchezaji huyu kapewa hela na Yanga, sijui kiongozi huyu. Nataka niseme hivi, wachezaji wakitumika sana wanachoka. Huwezi kumchukua Onyango na mchezaji labda kiungo walaja. Wewe mwenyewe umeona wala watoto miaka 20, ndio maana hapa akapiga goli 3. Simba mpira saizi hawana.
Lakini dirisha dogo sio wamejaribu kusajili, tumeona sawa dogo Baleke.
Wamemsajili Babakele, sijui Baleke, sijui nani.
Sajili mpya hizo.
Niongee tu kweli. Mimi ikiwa inacheza Simba inawakilisha nchi. Mimi ni mwana Yanga na sio mwana Yanga kipumbavu pumbavu. Mimi ni mwana Yanga asili na kadi ninayo. Huwa naiombea Simba ishinde. Kwa nini? Nasafiri nchi nyingi na najua shida tunazopata. Mechi wanapigwa goli 3, nimekaa naona Simba takriban 50. Kabla ya mpira niliwaambia nahitaji Simba washinde. Kwa kikosi chao kilivyokuwa kibovu, wanashindaje? Sio, umeelewa? Viongozi waache kuwadanganya. Kuwaletea yule jamaa Manzoki sijui.
Usimpiga kula.
Yule akaja kupiga kula.
Yule mpiga kula.
Mpira pesa blaza. Sio, unanielewa? Yanga imesota sana miaka 4. Umeelewa? Yanga saizi ukiona inacheza mpira, maneno kidogo, pesa nyingi.
Na mpira jingi.
Mpira unauona. Jana mpira hujaonekana. Mimi si mtukani. Baba yangu na mama yangu ni Simba. Mimi alonsisha Yanga, marehemu Robert Nyoni alikuwa TRA makao makuu amefariki. Ila baba yangu anakwambia kabisa, mwanangu, Simba saizi hatuna timu. Hawa timu hawana, ila wanaongea sana, wana shombo za kipumbavu. Mpira hawana. Maneno kidogo, mpira mwingi. Chama asipocheza mpira, hawa hawaendi, hawana timu.
Mpira jingi.
Unaelewa? Nasema tena.
Wewe usipocheza Mayele
Mayele, Mzize,
Mayele Mzize yupo. Mzize yupo.
FA
FA, si ndio?
FA Mzize ligi kuu Mayele anaongoza, msemaje?
Sawa, brother. Goli la pili kafunga Mayele.
kafunga
Tulia, tulia. Goli la pili kafunga Mayele. Jesus Moloko, si ndio? Tulia. TP Mazembe Mayele kafunga.
hajafunga.
Hajafunga.
Kafanyaje?
Kafunga nani?
Msonda,
Msonda,
Nani?
Mdasiri,
Mdasili,
Mwingine?
Kisinda.
Kisinda. Unamzungumziaje Mayele?
Subiri ngoja.
Nisikilize.
Ngoja.
Nisikilize. Nisikilize. Tulia.
Ngoja sasa.
Nisikilize.
Subiri sasa.
Nisikilize.
Goli aliyofunga
Brother, sijamaliza.
Mmoja kwa mmoja, mmoja mmoja, ngoja amalizie, ngoja amalizie.
Ngoja nimalize.
Ngoja amalize.
Nyinyi kinachowasumbua mnajikuta mna kikosi kikubwa lakini kikosi chenu cha kipumbavu. Alafu mna midomo sana.
sasa. Subiri, ongea mpira. Nataka nimwambie kitu kimoja.
Mwambie.
Unajua unapokuwa unamdharau mchezaji kama Mayele kwamba mechi ya Mazembe, mimi nilikuja hapa au sio?
Mimi nimemdharau.
Nimeangalia. Ukiangalia kwenye goli mfano la Kisinda ni uwezo binafsi wa nani mnamuita Mayele.
Leo Kisinda kashinda leo.
Nielewe. Subiri, hajashinda. Subiri, nataka nikupe kitu. Tunapozungumzia kwamba Mayele ana mchango kwenye Yanga, nataka nikwambie, umeona ile goli la Kisinda?
Nani amekataa sasa?
Wote wana Yanga mliona ile goli la Kisinda anaenda kufunga. Mayele katembea na watu wangapi?
Mimi naomba tuzungumze mechi ya leo.
Na TP Mazembe.
Tuzungumze mechi ya leo.
Hapo hapo brother. Hapo hapo.
Tuzungumze mechi ya leo.
Umesikia? Sasa
Brother, sikiliza, sikiliza.
Tuzungumze mechi ya leo.
Wewe unajua umezaliwa mwaka 90, mimi dada yako. Ni safe hii hapa ndio nakudanganya.
Muangalie vizuri dada yake.
sawa dadangu ndio.
Nisikilize.
Nakubali.
Nyinyi tulia, tulia mdogo wangu.
Ni kweli ni dadake.
Nakubali.
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Watu wa Simba mnaangalia Mayele kama kafunga hajafunga. Ila nataka niwaambie ni mchezaji mzuri.
Si mchezaji mzuri. Wote angalia mchezaji mbaya. Mzuri.
Musonda mchezaji mbaya.
Wangu mimi sio mchezaji mzuri, wa kawaida.
Naomba unijibu. Alifunga TP Mazembe akufunga?
Alifunga ila wa kawaida.
Alifunga. Kisinda alifunga kwa kawaida.
Wa kawaida.
Atakufunga mechi.
Kwenu.
Kwanza ilikuwa ni ushindi ambao ni mzuri na sisi tulitarajia kwa sababu tulijua tuna timu nzuri, alafu na mama yule wa Tanzania nzima, Mama Samia Suluhu Hassan ameweka hela. Sisi ni nani aache hela? Kwa hiyo sasa hivi ni mwendo wa kuchukua hela za mama.
Mpaka ziishe. Nyewe wananchi mmekuwa kama vile mnafilisi taifa. Mwanzo mlishinda 3-1, leo mmeshinda 2-0. Bangala amekosa penalti, iliwatoa mchezoni kwa namna fulani.
Hapana, mbana kutoa sisi mchezoni kwa sababu Yanga sasa hivi amejipanga kushinda magoli ya musuri, magoli ambayo anaenda na mwendo na wanaita nini ya feletition, magoli ya feletition. Kwa hiyo tunaomba tu kuambia wana Yanga ya kwamba hii Yanga sasa hivi ni Yanga ingine, ingawa mama anataka kutupatanisha na Simba, sisi tutapatana nao tu katika michezo yetu ya hapa ligi tutakuwa nao na upinzani, lakini katika ile michezo ya nje hatuna upinzani tena. Tunawaambia tu Simba na wao hongera, wameshinda mechi yao, ila wamechukua milioni 5, sisi tumechukua milioni 10.
Lakini Masai wanasema kwamba nyewe mnacheza mashindano ya waliofeli.
Ambana mashindano ambao waliofeli, kwani si timu zimefeli kabisa?
Wanasema mmetoka klabu bingwa na mkashuka huko.
Ile ilikuwa ni michezo tu ambayo alikosea kidogo, lakini kocha na benchi la ufundi wakatengeneza timu nzuri. Kwa hiyo sasa hivi tunaambia Simba ndo anaongea, sisi tunataka tuwapige tu 100 bila, ndo atajua Yanga ni nani.
Kwa namna unavyoiona Yanga msimu huu, nadhani mnaweza mkafikia hatua gani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwenye kombe la shirikisho sisi ni kwamba tumejipanga kuchukua kombe. Tunashukuru kwanza wachezaji, tunasikiliza kwanza, tunawashukuru wachezaji, tunawashukuru washabiki wote ambao wamekuja na tunaomba ambao aje tena. Tunashukuru benchi la ufundi pamoja na viongozi wote. Alafu tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mwambieni Mama Samia Suluhu Hassan anijai mimi 500, mtampa 500 yake aje achukue Arusha.
Bana Mayele anafunga mara mbili mfululizo kule na hapa. Nadhani Mayele anaweza akachukua tena kiatu huko kwenye kombe la shirikisho.
Ile ni kawaida yake. Alafu ule ni mchezaji mzuri ambaye anajua kujiposition, kiatu ni ya kwake. Hata akiweka buti nini kiatu, hata akiweka buti na soski atachukua sote.
Aziz Ki amefanyiwa mabadiliko mapema kabisa. Vipi, iliwatoa mchezoni au nadhani kiwango kimeshuka kidogo cha Aziz Ki?
Ambana kiwango kushuka kabisa ni kwamba Aziz Ki bado ana kasi ndefu ambao kuna mechi zingine ngumu ambao anatakiwa acheze. Umeelewa? Kwa na kwa kidogo.
Pole.
Kwa hiyo Aziz Ki anategemewa kwa ajili ya mechi zijazo. Tunajua tena hatuna ile Faisal amesingua. Kwa hiyo Aziz Ki anachukua nafasi yake, alafu anataka aonyeshwe Tanzania ya kwamba hii ndo Yanga.
Kwani mnatamani Faisal arudi tena Yanga?
Faisal, tunaweza sema tuko katika misani. Tunatamani lakini hatutamani sababu amekunya ile sehemu analala, alafu anaonyesha.